Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments.
Niwahakikishie watu wa Nachingwea, Lissu ndiye rais ajaye atakayepokea kijiti kutoka kwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Mara baada ya mkutano tuliondoka kuwahi mkutano unaofuata kijiji cha Rukoma. Ilikuwa kama
Leo ikiwa ni siku ya tarehe 7, matukio muhimu ni pamoja na ugeni wa rais wa Malawi kutembelea katika taifa la Tanzania, na hapo akakutana na mwenyeji wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nisikupotezee wakati, kutoka TanAfrica, mimi ni Simon Mzwanda, moja kwa moja Ikulu ya Dar es Salaam.
Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity.
Hii ni nafasi mahususi kabisa ambayo Mungu ametupatia. Tunatakiwa kutembea pamoja na tunatakiwa kuweka kipaumbele katika maendeleo ya Waafrika. Katika nyanja za kiuchumi hatuna kaka wala hatuna baba. Tunatakiwa kutembea mbele kama Waafrika. Waafrika wanatakiwa kutembea wenyewe, wanatakiwa wabadilishe mwelekeo wao. Tunatakiwa kuwa na dira ya mwenendo wetu, tunatakiwa kuwa na mwendo kulingana na hali tuliyonayo ama mazingira tuliyonayo. Ama kwa hakika hayakuwa maneno yangu, bali yalikuwa ni maneno ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano ya Tanzania, alipokuwa akizungumza mbele ya mgeni wake Rais Lazarus kutokea kule nchini Malawi, alipofanya ziara ya siku 3 nchini Tanzania, akianzia ziara yake siku ya leo. Na baada ya kutokea kule Dar es Salaam, na sasa tunaelekea kule Nachingwea ambapo mgombea mwenza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Salum Mwalimu alipoendesha kampeni za kistaarabu, utulivu na upole zaidi katika eneo la Nachingwea. Hebu tumsikilize.
Watu wa Nachingwea, Lissu ndiye rais ajaye atakayepokea kijiti kutoka kwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tusiogope wala tusiwe na wasiwasi. Sasa tarehe 28 tutoke tukapiga kura, sawa sawa, turudishe haki na uhuru wa watu na maendeleo ya watu, sawa sawa. Mungu awabariki sana.
Ama kwa hakika ni jambo la kusifiwa sana kumwona kijana aliyekomaa katika eneo la siasa kama ndugu Salum Mwalimu kwa kuuza sera bila kuleta vurugu ama mtafaruku wa aina yoyote, hasa kwa kutoa lugha chafu za matusi. Ni kuonyesha wazi anafahamu kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Hongera sana ndugu Salum Mwalimu kwa kufanya kampeni za kistaarabu. Ama baada ya kutokea kule Nachingwea, na sasa tuungane na taarifa tuliyoipata kuhusu mbunge Zitto Zuberi Kabwe na yaliyomtokea. Ama kwa hakika ni mambo ya kushtua sana na ambapo tumeshindwa kuvumilia.
Nadhani kwa sababu ya vumbi gari zilikuwa hazionani, dereva wa nyuma kuiona gari ya mbele, sababu ya barabara zetu za vumbi tena hizi. Lakini Bakema nilikuwa naye kwenye gari yangu mimi. Basi kwa hiyo tukapata huduma ya mwanzo pale. Bahati nzuri watu wa kituo cha afya cha Kariakoo wamekuja kwa ajili ya huduma ya kwanza, first aid. Na baada ya kwenda kituoni ikaonekana kwamba bega langu la kushoto ndio lenye matatizo.
Ninapoyaangalia maisha ya mwanadamu ni kama ua. Wakati fulani ua huchanua na umeremeta sana, lakini pale inapofika wakati pia ua hilo hilo nalo hunyauka. Jambo lililomkuta ndugu yetu Zitto Zuberi Kabwe ni jambo la kusikitisha sana. Kama TanAfrica tunapenda kutuma pole zetu za moja kwa moja kwa ndugu Zitto Zuberi Kabwe na kumwombea na kuwaasa Watanzania wote kuacha itikadi zetu zote na kuungana ili kuweza kumwombea dua ndugu yetu huyu aweze kupona na kurudi katika majukwaa ya kisiasa kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Na tunapokwenda kuhitimisha kipindi hiki, basi tuwatake Watanzania waelewe tu ya kwamba yako maisha baada ya siasa, na haya ndiyo maisha yanayomtambulisha Mtanzania popote pale ulimwenguni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.